Thamani kubwa duniani. Pamba ya Tanzania sio kwamba haina soko, ina soko. Lini umeona dunia imerudi kwamba wako watu wanatembea bila nguo? Wapi umeona? Wapi leo watu wanatembea bila nguo? Nguo zinatokana na nini? Nguo zinatokana na nini? Kama watu wanaendelea kuvaa nguo, nguo zinatengenezwa, idadi ya watu wanaongezeka, hivi pamba itashuka thamani? Nawaambia tu, pamba itashuka thamani? Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa demand and supply. Basi hiyo ndiyo kanuni kubwa ya uchumi duniani, demand and supply, mahitaji na upatikanaji wa hayo mahitaji. Basi kama mahitaji ya pamba ni makubwa, iweje bei yetu leo iwe ndogo? Na wanajua kushuka kwa bei ya pamba ni kumuumiza Msukuma, ni kumuumiza Mnyantuzu, ni kumuumiza mkulima wa pamba. Wanajua kabisa ukitaka kuwachapa Wasukuma ambao wamekuwa ni watu majasiri, wamekuwa watu mahiri, wamekuwa watu matajiri, ukitaka kuwavuruga Wasukuma uwa pamba. Wanajua pamba leo haiuzwi bei ndogo kwa bahati mbaya, hapana, inauzwa bei ndogo kwa sababu za kimkakati za kuwamaliza watu wa kanda ya Ziwa muwe masikini, muwe masikini, muwe masikini, muwe dhaifu. Pamba ina soko zuri duniani. Leo tungeamua kuifungia pamba yetu, wangetutafuta, wangetubembeleza. Na ukitaka kujua pamba ina thamani duniani, kwa nini CCM waweke udalali? Kwa nini? Kwa nini leo pamba wanunuzi wakubwa ni vigogo wa CCM? Kwa nini? Na wengine mnao Bariadi hapo, wao ndio wanunuzi wakubwa wa pamba. Kama ingekuwa haina thamani wangenunua? Kama ingekuwa pamba haina thamani wangeipangia bei? Wanapanga bei ndogo kwa wakulima, wao wanachukua, wanakwenda wanauza kwa bei kubwa, wanabaki kuwa matajiri, lakini wakulima wa pamba wa kanda ya Ziwa wanabaki kuwa masikini. Ninawaomba ndugu zangu wa Dutwa, kama mnahitaji kurudisha heshima yenu, lazima heshima ya pamba irudi kwenye nchi hii, na heshima ya pamba haiwezi kurudishwa na sisi, haiwezi. Ninawaahidi wakulima wa pamba, kwa ninavyojua mahitaji ya pamba duniani, na wote ni mashahidi. Mwangalie mwenzako kama yuko mtupu bila nguo, mwangalie. Nguo zinazalishwa kila siku, nguo zinazalishwa duniani kila siku, watoto wanazaliwa kila siku, binadamu wanaongezeka kila siku. Halafu leo tunaambiwa eti bei ya pamba imeshuka. Kushuka kwa bei ya pamba maana yake hakuna mahitaji ya pamba. Kama hakuna mahitaji ya pamba, maana yake hakuna nguo, na kusingekuwa na nguo duniani tungeona watu wakitembea watupu uchi. Hayupo tunayemwona anayetembea uchi leo. Kwa nini bei ya pamba ishuke? Kwa nini? Ninawaahidi watu wa kanda ya Ziwa, wakulima wa pamba, na hili ninamaanisha tuna uwezo wa kuipandisha bei ya pamba ya Tanzania kufikia shilingi 4,800. Tunao uwezo huo. Ninawaambia uwezo wa kuipandisha bei ya pamba upo, ni suala la kuamua. Kama Anko Magu alivyoamua kuwakatalia wazungu madini yetu, waliacha. Niwaulize hivi, Anko Magu alivyowakatalia wazungu madini yetu, wazungu waliacha kuchimba? Waliondoka Tanzania? Si walimpigia magoti wakapandisha dau, kwa sababu nchi ilipata mwanaume wa kuisimamia. Hawajaondoka, waliogopa na hawawezi kuondoka kwa sababu dhahabu ya Tanzania inatakiwa. Wanaenda wapi? Wewe leo una dhahabu inatakiwa, halafu unasubiri wazungu wakupeleke kama remote control, kama tunavyobadilisha.
Channel.